Reduce me for Jordan. Wacha nipenye Kiingereza maana nitaenda kuhubiri mbali. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Si ndio Esther, si tunaenda? Si utakuwa interpreter wangu? Si ndio hiyo sasa? Hebu waambie Mungu mawazo yake na ya hawa sio the same. Wakifikiria hatujui kuongea, kumbe ndivyo tunasema hallelujah, just hallelujah na mzungu anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hallelujah inajulikana mpaka na Jackie Chan. Eh? Bwana asifiwe. Kwa hivyo maandiko matakatifu inasema aje? Basi Naamani jamadari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa. Na before nisonge mbele, nataka kukaribisha Samuel. Samuel, Mungu akubariki, umekuwa mkubwa. Ni Roho wa Bwana amenikamata mpaka nimesahau. Mungu akuonekanie. Bwana asifiwe. Kuja. Kuja niachilie baraka kwako. Tumekuwa connected na huyu mtoto tangu akiwa mdogo na amepita wengi. Kama kuna mtu ukumbuka Pastor Florence ni huyu, na si ati namsifu. Praise God. Lakini nataka kukusalimia kwa mkono wangu. Naona uko mkubwa. Eh? Nataka kukukaribisha kwa hii ministry. Tufanye kazi na wewe sasa. Alikuwa na kijana mmoja jina lake Samueli. Alikuwa akimcha Mungu tangu utoto mwake, akasikia sauti ikimwita, Samueli, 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 Samueli. Akasikia sauti ikimwita, Samueli, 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 Samueli. Samueli, Mungu anakuita umfanyie kazi. Samueli, mtoto wa Mungu, Mungu anakupenda. Samueli, umepitia changamoto. Mungu ajabu, naombea mtoto Bwana. Hajawahi sahau na ule muujiza ulimtendea. Alisumbuliwa na wachawi na waganga na shetani wa roho za manyoka. Mungu ajabu, ukaniunganisha na huyu mtoto Bwana. Ameishi kama testimony Bwana. Anaishi kushuhudia makubwa. Kuna wakati huyu mtoto alifika mwisho kimasomo. Leo hii Bwana, tazama, Mungu ajabu umemwezesha. Namwekelea mikono nikimbariki kama kuhani. Na nena baraka kwa Samueli. Samueli mtumishi wa Mungu, utaenda mbali. Utaenda mbali. Utakuwa mtu wa maana katika familia ya kwenu. Utainuliwa kupitia wewe, watu wenu watabarikiwa. Oh, mfalme wa rehema, na nena maneno ya hekima juu ya mtoto. Nasema ya kwamba atakuwa mtu wa maana, ataheshimika. Na nena baraka kwa Samueli, kusiwahi patikana mtu wa kumpinga, roho za kubishana na yeye. Hata wakati ataingia junior secondary, ataingia secondary Bwana, aende mpaka university, mpaka umpe kazi nzuri ya heshima, awe baraka kwa wazazi wake. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Samueli, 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 unaenda mbali, unaenda mbali. Pokea hiyo nyota ya mafanikio. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. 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 Thank you, Holy Spirit of God. Kwa ajili ya mtoto Bwana, ukuwe naye Bwana, umsaidie. Yale maneno atakuwa nakaa chini na mama yake kuongea, Mungu ingilie kati. Amekuwa wa kuencourage mama yake. Simama na yeye Bwana wa majeshi. Simama na yeye Mungu wa ajabu. Yale maneno huwa inanifikia kutoka kwa huyu mtoto.
Sioni yeye akiongea, bali naona wewe ndani yake Bwana. Jidhihirishe Bwana, jidhihirishe. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu naomba na kuamini. Amen. Samueli, tutakuwa pamoja. Amen. Fanya kanisa hivi. Amen. Enda ukae chini na Mungu akubariki. Maandiko ya Mungu inasema katika Wafalme wa Pili 5 kuanzia mstari wa kwanza. Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Introduction ya hiyo kwanza. Naamani alikuwa mtu mkubwa, Chief General Commander. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa komanda mkubwa, alikuwa anafanya kazi. Praise God. Alikuwa ameaminika na lazima angeshinda, maana kipawa ama neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Lakini shida moja, alikuwa mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa wewe ni mtu wa Mungu na unafanya kazi ya Mungu na kuna changamoto, one day one time Mungu atatumana. Mungu atatumana akwambie nakuja upesi. Praise God. Neno la Mungu linasema aje? Hey, namba 2, na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naaman. Angalia, Washami waliteka nyara msichana. Bwana asifiwe. Wakampeleka kwa nyumba ya Naaman ili awe maid. Bwana asifiwe. Maandiko inasema aje? Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Huyu ni msichana wa kazi, anaambia bibi yake, I wish mungelijua pasta wetu. Praise God. Sasa mfanyakazi amekuja ameajiriwa kwa nyumba ya Naaman, si kuajiriwa, ametekwa nyara na Washami, na ndiye huyo amekuwa mfanyakazi wa mke wa Naaman, na ameona vile Naaman anapigana vita, ama akiwa pale anasema rusha mishale saidi hii, watu wanapigwa. Akitoa order inakuwa ni hivyo, lakini bado ni mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Mango ni nini? Hiyo ni inamaanisha nini? Huyo mtu anakaa aje? Zinaanguka. Maybe akifanya hivi vidole inakatika, inaanguka. Ukasema ndio hawa rusha hivi kidole moja kinaenda. Nataka sasa uingie katika ulimwengu wa kiroho. Mimi napendaga nikihubiri utoke hapa na chondo. Wachana na wale wametoka na kukwazika. Toka hapa na chondo. Praise God. Sasa huyu jamaa ana command na kazi inafanyika. Na huyu mkubwa wake akafurahishwa na kazi ya huyu mtu. Kijakazi kile kimetekwa nyara ndicho hicho kwa nyumba ya Naaman, kikaona vile huyu mzee alitoka hapa na vidole 4, sasa amerudi na vidole 3. I wish angejua pasta wa kwetu. I wish angejua mahali wamenichota, mahali wameniteka nyara, kunaye nabii. Kama vile watu wanaambia nanga, si tutoke hapa tuende kwa mchungaji fulani na atakuombea na utapona. Bwana Yesu asifiwe. Si tutoke hapa mamu, tukuje Thika, ukuje kanisa ya Never Give Up hapa, uone utaombewa na utafika Kiandutu. Hivyo ndivyo ule msichana alimaanisha. I wish wangejua yule nabii kijakazi. Najua wale watu wamedharauliwa, wanaweza okoa maisha ya mtu. Si mnaangalianga kwa tu vituko vituko kwa turuninga tule tuko kwa simu. Mtu anasaidia mtu, Anamsaidia na kuliko ashukuru anampiga kofi, anarudi Realize kumbe ni poison ulikuwa ukunywe. Anakuambia don't drink this, imewekwa poison. Anaweka ule mtu kofi. Think it twice before ufanye kitu. Sasa huyu mtoto anaambia mke wa Naamani ya kwamba I wish mungelijua nabii wa kwetu. Wacha hivyo mumeniteka nyara. Mimi nimetoka mahali pazuri. Unajua mtu wa kutekwa nyara apeangwi chakula na amani, anafanyishwa kazi mzito mzito. Anafanya kazi mzito mzito na anaangalia boss. Anasikia tu amsaidie. Na ndio unaonanga kwa picha ama wewe ushaijikuta. Wafanyikazi wengi wanapigiangwa makelele, lakini kile kiko walipiga magoti hadi walikaa hivi tu. Yes sir. Yes madam. Okay. Okay. Yaani unanyenyekea kwa yule mtu. Anakwambia toka hapa. Yes sir, yes sir. Angalia mpaka masoja vile wanadharauliwa. Anafungua gate, amekuja ati kama sio yeye angefunguliwa hiyo gate, angeshuka tu. Lakini kuna mtu anamfungulia gate lakini anadharauliwa. Na yule mtu ndiye atamuokoa wakora wakija. Atampigia simu akwambie, madam, kuna wakora wako hapa, please don't open the door. Yule mtu umeishi kumdharau pale. Mnakumbuka Mordekai? Wale watu wamedharauliwa sana. Hawa ndio wanakuanga msaada kwa mtu. Na huyo kitu uchunguze. Kama umedharau mtu, jua siku moja atakusaidia mahali. Na ikiwa umedharauliwa, jua huyu siku moja utasaidia mtu mahali. Usikize vizuri. Usikize vizuri. Hii injili tunahubiri mahali hapa na si ati tuko wazuri kuliko wengi. I know ziko. Hii injili ni moja tu. Iko mpaka Nigeria. Ile iko ina depend kama unatega sikio na unapokea. Maandiko yanasema aje? Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Bwana asifiwe. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi wakaenda zake wakachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Yule mtu, hebu nisikilize, wachaneni na Frank. Yeye anaenda kukula, wewe uko hapa na kulisha yako. Siku yake itafika uone nitamkemea asikie. Praise God. Neno la Mungu linasema aje? Kukawa na mtu amesikia. Nasikia Frida usikie sasa. Hata kama unadharauliwa, siku moja hao watu watakuja kukupigia magoti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mkijakazi akasikika akisema, laiti nabii wa Mungu mahali mumeniteka nyara kule Israeli. Mkanileta huku kwa Washami huku. I wish man of God angekuja. Angeponya huyu mtu ukoma. Wakamsikia. Wakaenda wakaambia mfalme. Bwana asifiwe. Wakasema, wakaambia huyu mtu, wakamwambia kuna ule, unaona ule msichana tuliteka nyara. Ule tuliteka nyara anasema hivi na hivi, ndivyo neno linasema. Anasema hivi na hivi aje? I wish pasa wa kwao, nabii wa kwao angekuwa hapa. Kwa hivyo ni kumaanisha kuna mchungaji mmoja tu anayeweza kuombea Naamani na apone. Wakasikia kama vile watu wanaenda kwa Kakande, wanatafuta uponyaji, wanaenda kwingi na kwingi, na ni kuzuri watu waende wapokee miujiza, kwa sababu kuna mtu ameleta message akakwambia, I wish ungefika Europe uone mchungaji akuwekelee mikono. Hautasikia gharama ya ndege. Ukijua ukienda hivi mguu ikakaa hivi, utarudi ikiwa hivi, itabidi uende. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikwambie kitu, siku hizi na msinikasirikie, watu hawatafuti Kurungwo, yani kukamilishwa kimoyo, atikaa na hii njia. Wao wanataka wakamilishwe miguu irudi nomo, lakini hawataki kukamilishwa mioyo migumu iwe kama nyama. Hivyo ndivyo hawataki. Hawataki, wanataka waambiwe kidole kitamea na kimee live waone. Hebu niambie, ukishamea na hapa mna shida kuambiwa na mama Bra, inua, inua Yesu, na wewe uko hivi hivi hivi. Ikiwa uko na mikono yote, miguu yote, meno yote, na huwezi cheka mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Wakati jino itatoka Esther, kama hii yangu ilitoka hii, ndio nitaenda kwa meno, niende nikaongeleshane na I wish nimefika kwa meno, nikuja ning'olewe hizi zote zimegasha, niwekwe za white, ndio niweze kucheka. What next? Sasa nitacheka. Alafu watu wanataka hivyo, nionyeshe ule mtu ambaye atanichonga nywele mzuri nikuwe smart. So what? Nataka uingie katika ulimwengu wa kiroho. Watu hawataki kuambiwa unafanya makosa, uko kwa dhambi. Wanataka tuambie nani ameturoga, tukutane na yeye mundu kwa mundu. Ukishajua mchawi wako, si utafanya dhambi. Utaenda number 1, ununue panga slasha yenye utamkata kama ufungui macho, utazunguka rrrr, pita na kichwa. Juu ukianza kumkata hivi utamhurumia. Ukishajua yule mtu anakutendea mabaya, utanunua panga 5. Ya kwanza ikikataa kukata, ya pili itengeneze we, ya tatu, ya tano umalizie yeye. Hivyo ndivyo watu wanataka. Please niambie nani ameniroga. Please niambie nitaenda ng'ambo lini. Please niambie nitatajirika lini. But usimwambie, Mungu anakuambia rekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mtu sasa anawaambia I wish mungelijua. Hebu angalia mahali waliteka msichana nyara, ndio wameanza sasa. Utasikia barua inaandikwa. Yule mtu walidharau, walikuwa wanampiga teke, endea chakula haraka, ndio wameanza kumuulizia anakaa kijiji kipi, anakaa Kenya. Kenya wapi? Thika. Thika wapi? Kiganjo. Kiganjo wapi? Panda kona, teremuka. Alafu nimefika jo, mwelezee, mwelezee, mwelezee. Mahali walikudharau ndipo wanakimbilia msaada wao. Bwana Yesu asifiwe. Ati huyo mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake, akasema yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Sasa huyu ni president, amesikia hiyo habari, na juu ya komanda wa jeshi lake hataki afe, maana anasababisha a win. So I'll make sure nimeandika barua ifike kwa sikuseme wa Uganda anaitwa nani? Museveni. Yes, Ruto aandike barua iende kwa Museveni aseme ya kwamba komanda wa jeshi ni mgani, anaitwa nani? Ha? Amuwajui? Hey. Hey. Nauliza wa huku Kenya, mkubwa wa askari ni nani? Simufanye hivi, sikuvuki. Muwe msahau. Kile mnajua tu ni nilijua. Bwana Yesu asifiwe. Na mumeambiwa na Rebeka tu, acha niache. Sasa anaandika barua, ndio huyo mkubwa wa jeshi mwenye anaweza tu aende akapigane na wale, tuseme kuna wale wanakuja kusaburia watu bila huruma, wanaitwa akina nani? Al-Shabaab. Tuseme huyo mtu ana win hao Al-Shabaab. Alafu sasa ndio anaendelea kuvunjika vidole. Na si the more anavunjika, the more mkono, the more atakaa hivi, the more hadi ulimi hakuna. Sasa itabidi president aandike barua iende Uganda kwa Museveni. Praise God. Aende aandike barua ya kwamba ehe, tutasikia anamwambia namna gani. Mfalme.
Mimi nitampelekea mfalme wa Israeli huko tu kwa huyo msichana. Nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Waraka ni barua. Bwana Yesu asifiwe. Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Hajaenda hivyo, barua imeandamana na kitu. Bwana asifiwe. Ameandika barua na imefuatana na vitu za dhahabu na fedha na manguo. Ndio huyu mfalme aone, afurahie, aponye mtu wake. Nataka usikize. Kwa wale huwa wanatoa ndio wabarikiwe. Wale wanatoa ndio watafute hii. Toa kwa sababu umebarikiwa. Bwana asifiwe. Na fedha na dhahabu na manguo ya kifalme, sio nguo hivi hivi ambazo sasa yule mfalme wa Israeli ataenda atazame, ahurumie komanda wake. Akafikiria ni nguo zitamkomboa. Akafikiria, kuna watu wanafikirianga watanunua uponyaji na kitu. No. Unaweza toa na nikuwekelee mikono na kumbe Mungu amesema hauponi saa hii. Sikize Esther, nitumie Esther. Esther, unaweza kuwa uko mgonjwa, example. Na Mungu ameona dhambi zako. Do you know dhambi? Maandiko inasema ya kwamba dhambi zitatupeleka kwa mauti. Kwa hivyo tukose dhambi ndio tusikaribie mauti. So katikati ya matoleo yako uko na dhambi zinafanya Mungu bado akawie. Get me well. Dhambi, nasikia Mama Priska, zinafanya mtu akawie sana. Na hapo ndipo usemi yule neno la Mungu linasema njoo tusemezane. Bado unatoa lakini uko na kimuziko cha dhambi. Na ndio tumenenewa leo. Anatoa lakini anasikia kuchinja mtu. Kaini ako kwa matoleo, unamwambia chukua hata hiyo, chukua hata hiyo, chukua hata hiyo, lakini ndani anatoa na bado. Sijui mnanielewa. Utakaposimama useme na nimetoa sana, anza kaa chini, chukua uteo, jiweke hapo ndani, anza kujikagua. Toa mamwimba, toa mawe, toa mahuti, toa mahali utabakisha, uangalie ulinunua kilo 1, enda urudishe upime, uniambie kama itakuwa kilo 1. Na hivyo ndivyo watu hawapendi. Hata mimi Florence bado sijatoa. Hata kwa matoleo maybe mimi ni mwenye dhambi. Bwana asifiwe. Maana sitoi vile inafaa. Hata kwa fellowship naweza kuwa nakuja, lakini mimi ni mwenye dhambi kwa sababu sifanyi kazi ya Mungu vile inafaa. Sasa watu wanafikiria nikipelekea mchungaji hii unga, hii mafuta, atanibadilishia hii hali. Kuchukua tutachukua, lakini mtenda kazi, si mnapelekanga barua eh? Mnapeleka barua kwa ofisi na ukae pale uchukue namba, ungoje usikie kama kompyuta itakuchagua. Namba 115, 112, 133, bra bra bra. Kidogo kidogo unasikia 115, enda mlango namba 18, unaenda unaambiwa umequalify, ingia kazi na unaanza sasa hivi. Lakini ngoja secretary anakuletea chai kwanza ukunywe before uanze kazi immediate. Wengine try another day. Ni nini kimefanya ingie? Vile closeness yake na Mungu ilivyo. Hiyo favor tunasemanga nipe favor, nipe favor, inalingana. It will determine. Italingana vile wewe na Mungu mlivyo. Unasikia pastor? Yesu akasema aje? Kuna mtu ametoa mingi na kuna yule ametoa kidogo. Umetoa mingi na kiburi, kwa hivyo huoni kitu. Na unaweza toa ile kidogo ukiwa na moyo wa kunyenyekea upate baraka. Sasa watu wanafikiria, wacha niseme for example tu, niko kwa hiyo mahubiri. Wewe ulitoa mimba, nitumie hiyo example, na hujawahi enda kutubu mahali popote.
Mungu, bado hujaua mamangu, bado hujamuuliza. Hiyo damu inalia kama vile ya Abel iliishi kulia. Hakuna ya Abel na hiyo mtoto. Damu ni damu. Mwenye alitoa mimba akatoa ule mtoto, mwenye aliua, hiyo damu inalianga. Na ndio tumenenewa leo mambo ya Abel. Sasa mtu alitoa mimba, watoto watano, familia yake, 5 members of her family wanalia huko, mama, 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 mama. Unafikiria hiyo kilio ikifika mbinguni, alafu hapa unasema inua Yesu, inua, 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 na unatoa. Kwanza unakuja unaambia mchungaji, niombee, niko na shida za tumbo, wakati wangu wa mambo yangu naumwa sana. Pastor anasema pona, pona, imeachiliwa Yesu. Tuliambiwa laana ya Mungu hakuna mtu anaweza akatoa. Sasa ukikosa kupokea hiyo, unaanza kuona pastor hana nguvu. Unaleta hata hiyo sacrifice. Si tumeambiwa Kaini alitoa sacrifice. Sacrifice umetoa, but kuna kitu kimekufuata ambacho kinazuia ile sacrifice kukubalika. Na ndio unaona kuna moshi ilienda hivi na ingine ilienda hivi. Sasa ile dhambi inafanya ukwazike. Unaanza kuona pesa zenye ungetoa, venye ulitoa ungenunua Prado. Unaanza kusema hiyo kanisa, hiyo kanisa. Mungu abadilishiwi. By the way, pastor, hata upatie Mungu shamba. Unaona vile mtu anasimamanga anasema kanisa, nimepeana hiyo shamba ni mujenge kanisa. Bado hujatoa. Niulize, kanisa hizo zingine ni nyingi. Utazitolea shamba wapi? Only God can make it. Bwana asifiwe. Mungu ametupatia land. Wewe umepewa tu mashamba tudogo tu. Na unaringa na kale kaika moja ulipea kanisa, unashidia kusema na vile nilitoa, na vile nilitoa. Bado hujatoa. Kuna mtu ametoa ma acres of acres na bado hajatoa. Get me well. Bwana asifiwe. Sasa huyu mfalme wa Shamu anasema ati atampelekea talanta 10 za fedha na vipande za dhahabu na 6,000 na mavazi 10, ndio mtumishi wake apone. Akampelekea mfalme, namba 6, akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, ule uleka waraka ama ile barua inasema hivi kusema, waraka huu utakapokuwasaria, tazama nimemtuma mtumishi wako, ama in short, dear friend, dear friend, Yani waraka huu utakapokuwasaria, tazama nimemtuma mtumishi wangu Naamani wako ili upate kumponya ukoma wake. Kama vile barua inaweza andikwa shule na ule mtu ahongane. Kama vile nilipewa story na msichana mmoja wangu hapa. Anti yake angeenda ahongane ili watoto na hawajapita wasomee shule fulani. Bwana asifiwe. Hongo imefanya watu wengi wabadilishiwe baraka. Bwana asifiwe. Sasa ona, anasema nitapeana hivyo. Anapeana hiyo hongo. Niseme tu ni kama hongo. Mungu wetu huwa hongwi. Bwana Yesu asifiwe. Na anampelekea hata hakugeti message mzuri. Huyu mfalme wa Shamu. Mfalme wa Shamu anafikiria mfalme wa Israeli ndiye ataponya komanda wake. Sasa anamuandikia barua. Na hii barua imeingia kwa ofisi ya mfalme wa Israeli. Angalia sasa akiisoma. Anasoma ati nimetuma mtumishi wangu huko. Nimetuma Simon huko Canada. Amevaa suti ya black, ako na magogos, naomba umuweke kwa kazi. Unajua hivyo? Unajua mtu akishikwa Na nitaingia kwa ujumbe tu. Mtu akishikwa, Unatafutanga ule mtu mnajuana huko. Siongee na fulani akusaidie. Siongee na fulani. Si inakuanga hivyo? Yeah. Hata kama ni emergency ya hospitali, unajuana na madaktari. Niko na mgonjwa wangu ako bring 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 bring, tafadhali msaidie. Sasa hivyo ndivyo barua ilimaanisha. Unasikia Rebecca? Mama Samuel. Hivyo ndivyo iko. We ukifika unakuta Pauline alitangulia, maana wanajuana. Ukifika hapo na mtoto wako hata ndiye ana bleed sana. Na huyu tu amedungwa tu na kashindano. Anashinda hivi na juu kulitolewa pesa, anashinda kupembeleza Pauline, pole katatoka. Wewe ingiza wako na anatoka damu na weka mguu vizuri. Juu Pauline alipeana pesa na nikamuimba tu mpaka anadungwa sindano ya kugandia ndiye atolewe. Lakini wako juu ni maskini, ataoshwa ukiangalia tu mpaka anamwambia mama, shika mtoto vizuri. Mtoto anakuaruzwa kidoda akilia. Mungu alifanya vizuri kuficha uhai. Alifanya vizuri. Bwana asifiwe. So anamwambia nampeleka, akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapowasalia, tazama nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake. Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niue na nihui na kuuisha hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusihi muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana na mimi. Sasa amepeleka kisirani kwa ule mfalme wa Israeli. Wakati mfalme wa Israeli alisoma ile barua, akaona inasema na kuomba uponye bla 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 bla. Amekuja huko. Sasa huyu mfalme ndio amekasirika, anararua mavazi yake kwa hasira. Akauliza, kwani mimi ni Mungu naweza ua na nifufue? Mbona huyu mfalme ananiletea kisirani ati ni mponye? Am I God? Sasa ile barua aliunderstand kulingana na vile imeandikwa. Bwana asifiwe. Ndio mavazi ya mfalme wa Israeli airarue, aliirarua kulingana na vile amesoma. I wish angeandika kuna kijakazi chako tuliteka nyara na kimesema huko kwako kuna nabii. Sasa juu ya kiperepere na juu wako na pesa, anafikiria sasa atapokelewa na fedha na dhahabu na mavazi. Alafu ameandika barua na ameweka maneno kutoka kwa mawazo yake, hakufuata ile msichana alisema. Na ndio unaona mfalme sasa amekasirika mpaka ni kama sasa ameanza kutaka vita. Akararua mavazi yake kwa hasira. Yaani huyu mfalme wa Shamu ananibeba aje Mary? Yaani ananiletea mtu mwenye ukoma mimi nimponye. Am I God? Naweza huwa na nifufue? Naweza hata fufua kitu mimi? Maana hata yeye aliangalia yeye communication yake na Mungu haiwezi ikamkubalisha kuombea mtu na apone. Tuko pamoja? Ikawa Elisha, namba 8. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, na aje kwangu sasa mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Listen. Huyu mtumishi wa Mungu Elisha akasikia. Kwa sababu gani? Kila wakati tunapata news kwa runinga, habari za hivi punde, kuna mtu ameingia hapa kutoka barabara, ameleta barua hili fulani fulani fulani, lazima zitatufikia. Na hivyo ndivyo ujumbe ulifika kwa nabii wa Mungu. Akasikia ati mfalme amerarua mavazi yake, akataka kujua kwa nini. Akaambiwa kuna mtu wa kutoka Shamu ameletwa hapa na ako na ukoma. Ndiye hiyo barua yenye imeandikwa ati mfalme aombee ama aponye, hata sio kumuombea, amponye huyu mtu. Yaani ni kama order imetolewa with an immediate effect, huyo mtu Akiwa sawa. Imemfanya mtu wa Mungu ambaye ni mfalme wa Israeli ararue mavazi yake mpaka akauliza ni nini kinaendelea? Huyu mtu si ni kunichokoza, ananichokoza. Naye nabii wa Mungu akafikiwa na hiyo habari, akauliza ati umerarua mavazi juu ya nini? Si umwambie aje ili aone kuna Mungu mahali hapa wanadharau. Mruhusu aje kwangu mimi na atakuja kujua kuna nabii katika hii nchi ya Misri ya Waisraeli. Pole, wameteka nyara msichana wa Waisraeli, na huyo msichana ametumika ukoma wa huyu mtu aende kupona. Yule Mungu amedharau pale, sasa ndio huyo wanaenda kumuinamia. Kuna watu wanakuja kukuinamia kwa sababu ya kile kiko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema aje? Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Yaani ametumaniwa. Mkubwa, umeambiwa uende. Sasa Naamani akajua sasa uponyaji wangu ndio huo. Maandiko yanasema akaja na farasi zake kama anakimbia mbio, kwa sababu sasa anafikiria kulingana na ile barua imesomwa, sasa itafanyika kulingana na vile imesomwa. Hajajua kuna nabii amesema mwambie akuje. Sasa aliambiwa wewe sio kwa huyo mfalme tena, unaitwa na nabii huko Makongeni. Hebu tusikie alipoenda naye Elisha, namba 10. Kwanza basi Naamani akaja, namba 9. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Yaani huyo mtu ni kama anatoa onda, muniharakishe nirudi, nishughulikieni haraka nirudi. Amesimama nje ya nyumba ya mtumishi wa Mungu. Namba 10. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7 na nyama ya mwili wako itarudi nawe utakuwa safi. Embu angalia sasa. Angalia. Anafikiria juu amefika hapo, yeye mawazo yake iko kwa ile barua ya mkubwa, si anajua namchezea kazi, namfanyia kazi. Kwa hivyo mnishughulikie haraka. Na ndio huyo ako mlangoni pa Elija. Na wacha hivyo, sikizeni. Elija bado hajatoka, ametumana. Angalia, ametuma Gehazi sasa. Sa pastor, kuna mtu pale kwa gate anakuita. Ni nini? Ni yule ule tu mwenye ako na ukoma. Sasa juu yule mtu alifikiria ameitwa kwa Naamani sasa kwa mtumishi wake aende afanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema aje? Naaman akiwa tu pale nje akaona mtu nje amefungua mlango akafikiria ni Elisha. Kwiko. Habari mumefika, mumeambiwa uende. Unaona ile mto iko pale Kang'oki. Ni mto gani hapa iko na sewage? Ile ya kutoka huko Bidiko inapitia kwa hizo masukuma, assume sasa ni kubwa. Unaambiwa unaona hiyo mto yenye imebeba maji ya Makongeni yote, sewage ya kutoka Ananas hiyo, imepita hivyo. Unaona na hapa ukienda hivi hapo Kang'oki hapo kuna kisiweji hiyo mto, unaambiwa uende hapa putuku. Bwana asifiwe. Akaambiwa aje, lakini Naaman akashika. Okay, ehe, naye Elisha akampelekea ujumbe. Naye Elisha akampelekea mjumbe. Mjumbe ni mtu apeleke maneno hapo nje, akisema enenda ukaoge katika Yordani mara 7. Hata wacha hivyo, anaambiwa. Kwa hiyo si ati kuingia na kutoka, na sio kurusha hiyo mkono tu, nwenda uingie puchuku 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 mara 7. Hey, reduce me God. Bwana asifiwe. Ati lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana, Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Listen, hii ni kiburi sasa kinaongea. Yaani Naaman alifikiria hata kuambiwa, umeambiwa uende ujichovye kwa mto ya Kang'oki mara 7, hata si once. Kwa hiyo maji yenye inanuka he he he, uende ujichovye hapo. Sasa ona, Naaman akakasirika, na bado tunaambiwa akakwazika, akauliza, tazama sasa, hebu ona sasa huyu pastor, mimi nilikuwa nafikiria huyu jamaa atatoka aje kwanza tuangaliane face to face, alafu anyoshe mkono wake. Juu wengi ubelieve kupitia kuwekelewa mikono. They don't believe in pokea mpaka uguze na mkono. Ati alifikiria mchungaji atakuja alafu asimame nje amwangalie vile ilivyo, alafu anyoshe mkono wake aisungushe juu ya hiyo ugonjwa, ati ugonjwa enda kuzimu, toka. Mko ngapi? Mnatoka ama mtoki? Out, out. Alikuwa anafikiria hivyo ndivyo mchungaji atafanya. Kuna watu wanafikirianga hivyo. Unapoambia mtu anakuambia pasta anapitia hii hali na hii hali. Ukimwambia usijali itaisha, tunaamini Mungu na itatoka. Unaenda kusema sasa hiyo itatoka kweli hadi hajasema kitu. Hajaniwekelea mkono. Ati ni mguu inauma, pokea uponyaji utapona. Ama enda uoge na maji ya chumvi utapona. Unakosa kuamini hiyo, unatoka na mguu yako ukiwa umekwazika. Unasema I wish nilikuwa nafikiria hata niwekelea mkono kwa mguu, alafu ashike hizo vidole zinakaa kama kuganda, avurute na mafuta hivi. Akigonga gonga hiyo mikono hivi, hapo ndio nisikie at least. Na watu wanazunguka makanisa juu ya hiyo, wanataka tu hivyo. Yule mtu atamshika azunguke na yeye, azunguke na yeye, unapona ama uponi, unapona ama uponi, pona. Yaani uzunguke na mchungaji akushike, akutingize, akugonge hapa mpaka uliingia na ndani juu ya kuwekeleangwa mkono. Unataka hivyo. Ukikutana na mtu, mbona hapa unakaa hivi tu? Unasema ni neema inatembea kila saa ya mikono ya pastor. Na bado shida haijaisha. Na kumbe hii shida ilikuwa ishe tu kwa sababu ya kupanguza viti za kanisa. Chana na mkono ya pastor. Bwana asifiwe. Kuna hali zingine zinatukamata. Mungu anataka uruke ndio upate uponyaji, na umekaa tu. Na ukienda kuombewa na pastor unakaanga mkono moja mguu mmoja in case of kuanguka. Balance unaitafuta. Naona huyu mchungaji anaweza cheza nianguke chini na vile niko smart. Kwa hivyo unakaa stand na kichwa unakausha mbele hivi. Pokea, akiwezi toka hapo. Ni kama mnatembea na yeye. Na ukiona kama unaniona jishika tena. Kuna watu wako namna hiyo. Tunaambiwa tunyenyekee. Mwambie Mungu akupunguze. Kwa sababu huyo mtu wa Yoro, mto, huyo mto wa Yorodani unataka mtu ambaye amepungua. Mbona hiyo mtu vile ako na kiburi. I was kufikiria lini? Nilikuwa nafikiria huyu mtumishi wa Mungu ataniwekelea mikono. Hivyo ndivyo mawazo ya mtu mwenye kiburi huwa anasema. Maandiko yanasema aje? Haya, namba 12. Je, Abana na Farpari. Hii ni mito sasa. Sasa ona Naamani ameanza kufikiria mambo. Juu ameona huyu mtumishi wa Mungu hajamwekelea mikono. Sasa ameanza kutengeneza yake uponyaji wake. Anasema nini? Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski, si bora kuliko mji maji yote ya Israeli? Maji ya pipe, maji ya chupa, si ni nzuri kuliko hiyo maji ya sewage? Mnanisikia? Mary, maji hii ya tap na maji hii ya machupa si ni nzuri mungeamwagilia Pastor Simon kwa sababu revo yake.
Si angenimwagilia, si ni nzuri kulingana na klasi yangu, kulingana na level yangu. Do I look like kuingia Kang'oki mto? Na mwenye anaongea hivyo shida ako nayo na inamalizwa. Yorodani inafunga macho, kwani bado hujafika. Yorodani ndio iko na uponyaji, lakini yeye anatazamia maji ya chupa, maji ya mifereji. Ndio unasikia akiuliza mto fulani, anausema namna gani? Anasema, je, Abana na Farpari, mito ya Dameski. Kwanza wacha hivyo, mito ya ni wapi kuzuri huku? Chania Karemeno. Kule kuzuri ni wapi? Nasema ile area mzuri kwenye kunuki, Ni wapi? Tuseme na hapa Blue Post eh? Huko si kubaya. Maana sasa unajua uko kwa rami ni naamuka unakaa kwa rami juu. Hakuna matope. Bwana asifiwe. Lakini Kang'oki kuna umbo imekufa hapo. Kuna matakataka, sijui pampers. Kulingana na level ya huyu mkubwa Chief General Commander, aweke hizo suti zake chini, bunduki chini, atoe socks, atoe hizo boots, alafu akuwe hivyo kama aingie ndani chaklishi. Sasa kulingana na level yake, mto wa hapa Chania si ni nzuri kulingana na level yangu? Hivyo ndivyo inamaanisha. Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski, si ni bora kuliko maji yote ya Israeli? Hey, mpaka amedharau hiyo Israeli. Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka, akaondoka kwa hasira. Kiburi. Mtu ako na shida na kiburi kimejaa. Kwa hivyo hawezi toka katika ile shida mpaka asikie. Bwana asifiwe. Sasa imagine huyu mtu ni mgonjwa na hiyo kidole ndio kirudi nomo, mtu ya Dameski ina hiyo uponyaji. Malaika hayuko hapo. Malaika hayuko kwa maji ya chupa. Malaika hayuko kwa hiyo maji ya mfereji. Ako huko Kang'oki. Amekaa pale tu. Maji imetakaswa. Anangojea Calvis aingie pale apate baraka zake. Naye Calvis anadiyuda huku. Ako na huku PAT. Ako na huko Mnyororo. Ako wapi Kiandutu? Na Kang'oki imetulia kwa sababu imebeba uponyaji wa fulani na fulani. Si pastor angeniombea. Na wacha hivyo, wanaangalia zile dhahabu wamebeba. Wanadharau hao watu. Watu wanafikiria kutoa sana ndio kubarikiwa. Unaweza toa, sikatai, lakini connection yako na Mungu kama hailingani itakuwa ni kama zinamwagika tu. Get me well. Hiyo tuliambiwa asubuhi. Na sasa hebu angalia neno la Mungu hapa. Tunaambiwa tunyenyekee ndio shida zetu ziishe. Na hivyo ndivyo hatutaki. Nasikia Frida, wewe unakwazika tu juu ya Esther. Na mumehubiriwa hapa asubuhi. Ukiona huyo amesonga sana, wachana na yeye, wewe tafuta Mungu kivyako. Na hivyo ndivyo makanisa iko na kisirani na vita kwa sababu ya mashindano. Wewe unataka kukula ngoro, na ukiona fulani anachomoka na jet, unataka kuhijack jet ya mwingine. Hiyo Dameski, Mungu hayuko hapo. Hata kama kuna nabii huko, Mungu hayuko hapo kwa hiyo mto. Kwanza Mungu ni mzuri. Aliangalia huyu mtu na ile level walio, akajua nitakuonyesha. Saa zingine Mungu anaweza akakupeleka hivi. Wacha nitumie example. Yule mtu ambaye hana mzee, example tu. Ni example. Najua mumekomaa mtanielewa. Si unasikia Frida unanielewa? Mungu anaweza akakukutanisha tu na mtu hivi hivi tu. Anakupima. Anakupima. One kama umequalify kuwa bibi ya mtu. Bwana sifiwe. Ukianza kufurahia tu chips, ujue kuna wakati wa mahindi bila maharagwe.
Unaanza kufunga virago zako. Na Mungu alikuwa anataka unyenyekee hapo ndiye akuinue. Mungu anaweza kukupatia mke ambaye anakaa hivi hivi tu, umtengeneze. Mungu anaweza akakupa watoto wanakaa tu hivi hivi tu. Ni sawa wanaanguka kwa bangi, ni sawa wamekuwa vichwa ngumu, lakini usikate tamaa. Utengeneze hao watoto, uko kwa kipimo tu. Kama uliambia Mungu nipe mke mwema, nipe mume mwema, nipe watoto mwema, ujue katikati kuna mamwimba, kuna mashimo, kuna vituko. Hiyo maisha ya nywele ndio hakuna. Hatulii juu ya nywele. Ni vingine zikikuja unaona ni kama mwisho ndio hapa. Unaambiwa usijali, njia ndio hii, ulikuwa umekosea. Unasema oh, na unasonga mbele. Unaenda unakuta kimlima kingine. Unakaa chini unatafuta kamawe ukae hapo ufie hapo. Ukifikiria hapo ndipo mwisho, malaika anakuambia hapana, njia ndio hii. Unaamuka. Sasa Mungu aliangalia Naaman akajua nitaingia ndani ya mtumishi wangu Elisha. Huyu mtu ndiye ajue kuna Mungu huku Israeli kulingana na unabii wa Elisha. Wacha aje na atajua kuna nabii katika hii Israeli wanadharau. Sasa lazima hiyo madharau kwanza ndio madharau ishe, ataingia kwa mto wa uchafu. Urambe hizo vidonda zake. Sasa angeingia mto ya Dameski ya nini? Na hiyo maji ni safi na ndio tunakunywa. Mnamwambia ingie chani na ndio hii tunakunywa. Si ingie huko kwa ngoki ndio mavidonda zibaki huko. Hai, ni nini tunaulizana na huyu mtu? Bwana asifiwe. Anataka kuja kutuharibia maji. Maandiko yanasema aje? Watumishi wake wakamkaribia, wakamwambia, wakasema, baba yangu, kama yule nabii angelikuambia kutenda jambo kubwa, si usingalitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe msafi? Ehe. Ndipo akashuka akajichovya mara saba. Kwanza imagine uko na watu, kuna watu wako pale wa kukuencourage. Bwana asifiwe. Kuna watu wako pale wa kukuencourage. Unaambiwa, niliwaambia zingine utabidi uvumilie. Unaambiwa kuna growth kwa tumbo na haitolewi hivi na mkono. Lazima uingie kwa ile room, uwekwe kwa machini, ufe nusu, nusu ubaki hai. Ama ikiwezekana ufe wote, ile kifo ya mwanadamu. Ndio hiyo growth itolewe, maana mahali iko haiwezi tolewa ukisikia. Pale kuna madaktari wamewekwa wa kukuencourage, wa kukuambia hako kakitu ni kadogo tu, eh? Unaona sasa, unaona daktari amekwambia, unasema mnataka kuniua, mimi siingii kwa hiyo room. Yaani katika ile mstuko si wataona utapotea kabla hujafika pale. So kuna watu wanawekangwa pale wa kukuencourage kwa wale wameingia theater. Unaandaliwa pale wa kukuencourage, wa kukuambia kwamba hako kakitu ni kadogo. Hata watu wameingia, hata kuna mwingine saa hii ametoka na si ndio huyo. Bwana asifiwe. Sasa watu wale walikuwa pale na Naaman, juu ya vile alikasirika na amegeuka, anarudi kwao Shama. Anaambiwa sasa unakasirika, na huyo angekuambia kuoga tu, na angekuambia ufanye kitu kubwa, na angeambiwa sasa kama kitu kubwa ni gani? Ameze chuma. Na angeambiwa ameze chuma ama kule mchanga ndoo mzima. Kama wale walienda kwa wachawi, wanaambiwa aende alete kupe za nini? Si mnajua hiyo wimbo? Ati aliambiwa alete skin ya yale kakitu kanakuwa kwa kuku kanaruka jigas, Alete hiyo skin ya hiyo. Alete kucha za nini? Za ile mnafinya hapa. Alete kucha zake. Alete kucha za chawa.
Na anaambiwa atapike na hajakula. Na anauliza nitatapika matapiko itoke wapi? Sasa huyu Naamani angeambiwa na mtumishi wa Mungu, meza zile chuma 10 ndio utapona. Ndio kila chuma ikifika hapa ijikatakata ikikuja kufanya kazi huko. Watu wake wanamwambia na je, angekuambia ufanye jambo kubwa kuliko hili, si ungelifanya tu? Anamuuliza kuingia tu kwa maji tu ndiye akasikia. Na ninaangalia katika macho ya kiroho, akiangalia ninaenda tu nitaingia, alafu anasema niingie ama nisiingie? Yaani amedharau mto, amedharau mahali pale, na ndipo pako na uponyaji wake. Kuna watu wao wanadharau mchungaji na ndiye amebeba baraka zao. Kabla hata kuombea umemkagua kutoka juu mpaka chini. Sasa huyu na hata hana baiskeli, atipokea gari mpaka akikukesa, ni sawa napokea. Lakini mawazo yako iko mbali. Huyu mama atanihubiria nini sasa? Kuna ile tunakagua. Unamkagua, unamkagua, unamkagua. Kabla upokee ishaenda na mwingine. Sasa wanamwambia, wanamuencourage, si ufanye hivyo. Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa msafi. Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na wafuatao na mafuatano yake yote. Akanja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mwote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee baraka kwa mtumwa wako. Sasa alifikiria atakupona, atabadilisha ile kitu ampee pesa. Na ndio unaona tumepewa free, tunapeana free. Praise God. Sasa huyu mtu ilibidi ashuke, na ndio nilikuambia reduce me for Jordan. Ubebe hiyo. Mwambie Bwana akunyenyekeshe kwa sababu ya mto fulani. Kuna hali fulani huko iko ndani yako na itabidi ushuke ndio ufike katika ile level. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine tunakosa kufika, tuko huku, tuko huku, tuko huku. Nikiwa pale nyuma nilikuwa nanenewa ndani. Mahali nimetembea mpaka ndio nifike hapa. Nimeenda many churches. Bado mto wa Yordani siuoni. Kile nimebeba bado kiko. Bwana asifiwe. Kuna vitu zingine tumebeba mpaka tuambiwe na mchungaji, fanya hivi. Tii. Kutii ndio mzuri kuliko kuargue. Bwana asifiwe. Sasa unakuta unaambiwa fanya hivi na uponyaji wako utakuwa hapa, lakini haufanyi hivyo. Unaambiwa tu maybe uponyaji wako uko hapa kwa priest. Wakati watasema inua Yesu, inua, hiyo tu wewe kuinua tu. Ile kitu imeishi kukusumbua hapa, ukitakapoinua inabebwa inaenda. Kuna watu hawawezi piga magoti mbele za Bwana, na sijasema hivyo juu upigangi. Naongelelea watu wale wako kiburi. Hata kusimama bado ni kazi ya Bwana. Si lazima, inategemea vile unataka kumwabudu Bwana. Kuna wale ni moyo ngumu, hawawezi piga makofi kanisani, hawawezi imba, wamekaa tu. Wanakaa wale ma CID ama wanakaa wale ma bodyguard, wanakuwa nyuma hawaongeangi, ni macho tu. Inua Yesu, inua, unaangalia tu watu. Na mtu akianguka karibu na wewe kuliko umsaidie, unaondoka mpaka una juu amekuguza na jasho makamasi. Mungu amekuweka kwa huyo mtu ili akianguka juu ya neema ikishuka, kumshikilia tu kwako, milango yako ifunguke. Mimi sitaenda hiyo kanisa, mimi sitaki hiyo pastor, mimi sitoi, mimi sifanyi, mimi sisikii hiyo charity. Na maybe kusimama kwake hiyo neno ukitii tu mambo yako inafunguka. Yorodani ziko katikati yetu.
Chuma kama hii. Pastor, nimeleta hii chuma, ile siku utaanza kujenga hii yangu bwana aifanyishe kazi. Hata kama utajenga lini, nimenunua hiyo chuma juu tunazihitaji. Miaka inakuja hii kanisa inaweza anguka juu zimekuliwa na mchwa zote, lakini haitafika hapo. Si mnaona vile imeshikilia vizuri? Na maybe Jorodani yako iko kwa hiyo chuma. Hata ukiwekelewa mikono hapa, wewe unafikiria kuwekelewa mikono ndio milango itafunguka. Utakaa kama yule mtu ambaye anakwazika, ati unajua nilisimama na kitu fulani huko kwenu na bado mimi naona bado mambo kwangu imesimama. Na huyu mtu one month akuji church. Niulize swali. Ile siku juu, kila mtu unajua wakati umekosa church juu umeshawahi kosa. Tuongee tu kweli. Ushawahi kaa kwa presence ya Mungu kutoka saa 2 mpaka saa 6, saa hii tunaelekea saa 8 maybe, ama ni saa 7 na kitu, I don't know. Tuseme uko tu vile mumetulia hivyo kwa nyumba, umetulia kwa presence ya Mungu. Tuongee ukweli. Na useme leo nilikuwa kwa ibada kwa nyumba yangu. Ate mimi nasomanga. Watu walikuwa wanasema thomaga kia wangu injili. Nasoma ile injili iko kwa TV ya ule pastor na ubiringi hapo. Siendangi kanisa. Are you sure? Every Sunday wakisimama unasimamanga. Wakitoa unatoanga wapi? Unawatolea? Ni sawa, unaweza kuwa sasa unatoa juu sasa M-Pesa ziko. Na wakati wanaomba hiyo masaa yote, unataka kuniambia kwa hiyo nyumba unaombanga hivyo? Unaomba, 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 unaomba mpaka mahali pastor anahubiri unasema amen. Mpaka wakati wa ushuhuda umekaa tu. Tuongee ukweli. Na Mungu anakuambia sio hiyo Damascus ya hiyo TV. Sio hiyo, iko hapa. Na hapa ubebe maji mtungi moja ndio ugonjwa yako ipone. Kuna mambo Mungu amezuia kwa maisha kwetu kwa sababu ya ile kazi tumepewa hapa. Jordan iko hapa. Unasikia Mary? Jordan inaweza kuwa kwa hiki kitambaa. Wakati tu utakifua tu milango yako inafunguka. Jordan aliingia mara ya kwanza. Kitambo afikirie inanuka, anaambiwa bado mkubwa, umebakisha zingine 6. Akifikiria na bado, just imagine vile anaingia, akiamuka anakuta bado kidole tu bado kimegongwa na maji, hata ndio kimeingia na ndani. Kama aliingia goti likiwa limepasuka, hata iko karibu kukatika. Na ako mara ya 4. Hapa kuna mtu ako mara ya 4. Usikate tamaa. Kuna mtu ako mara ya kwanza ndiye amejitumbukiza. Kuna mtu saa hii, na hiyo ujumbe inalingana na hii wade ya asubuhi. Kuna mtu ako mara ya 6 bado hajakamilika. Anaenda kanisani lakini bado ako na mshene. Anaenda kanisani lakini ni mtu wa kukasirika. Ako kanisani lakini analia bure. Ako kanisani ni mtu wa matusi. Maybe ako mara ya 6. Wachana na yeye. Kuna watu wanaenda akishakuwa kanisani, akifika kwa plot ni mwenye wa matusi, lakini kwa sababu ako mara ya 5, sauti inamwambia continue kwa hiyo church, hiyo roho itatoka. Kwa sababu ako mara ya 4, sauti inamkujia inamwambia mbona umetusiana? Anaangalia naona nimekosea. Kwa nini? Ako mara ya 3. Wakati atafika mara ya 7, hapo ndipo atatoka mtu serious, mwenye anatoa bila kukwazika, mwenye anafanya kazi ya Mungu bila kukwazika, mwenye anaenda maombi bila kulazimishwa, mwenye anaabudu Mungu akiwa serious. Na wakati ataanza kupanda juu, watu wataanza kuulizana what is happening? What is happening? Ni nini kimefanyika kwa huyu? Ni kwa sababu amelipa gharama ya mto Jordan. Sio rahisi Jordan kuingia, sio rahisi. Inaingia wale watu ambao wamevunjwa Wale watu ambao wanashindwa maisha iko namna gani, na inabidi tu aende mbele za Bwana aombe. Wacha kumwangalia ati jana alikuwa mahali fulani, kama vile tuliambiwa, na hapa unamkalia chini, unamrarua, haujui ako mara ya 5, Mama Brian ako mara ya 6. Atakapofika mara ya 7, huyu mama atafanya harusi, huyu mama atainuliwa, huyu mama atabarikiwa, huyu mama ataendesha gari. Kitambo muuliza ulizane, wewe kaa pale, uko mara ya 8, uko mara ya 5, maybe umebakisha mara 2. Mambo ni machungu, mambo ni magumu, lakini bado uko mara ya pili. Unaambiwa mpaka ufunge. Kuna mtu anafunga ndio mambo itokee. Kuna mtu anaambiwa enda kanisani tu, chukua hii video, milango yako itafunguka. Lakini unapishana na mchungaji, unasema siwezi chukua, si huyu wako hapo. Kumbe hiyo ndio itafanya milango yako ifunguke. Na tunakaa hapa kupigana vita. Tunakaa hapa kupigana vita. Siwezi kuja hiyo church Saimo akiwa hapo, siwezi hubiri fulani akiwa hapo. Wacha nikuambie, huenda ako mara ya 5 hivyo amekukwaza, amekugonga tu akitoka kwa mto Yordani, mmekutana tu ndio unaingia na yeye ndiye anatokea. Kumbe bado yake haijakamilika kwa sababu ako mara ya 5. Oh Jesus, tunaulizana nini? Sisi wote tuzunguke mto wa Yordani, kila mtu ajichovye. Watu wamegojeka vitu nyingi, hatufanani, hatufanani. Mto Yordani unaingia yule mtu ambaye ameamua, sio rahisi. Wacha kunikasirikia, huenda niko mara ya 5, nitakapotoka mara ya 7, mtu ambaye ameingia amevumilia mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka mara ya 5, atakapoingia mara ya 7, neno la Mungu linasema ya kwamba alinyenyekea. Kwanza Mungu akamfanya kipii, aingia swim. Sio ile ati kuingia nywe, ni aruke mpaka tusikie nguvu. Hebu sikia hapa, huyu ni Chief General Commander ambaye anasimama tu anatoa order. Maandiko inasema ya kwamba Mungu akamfanya avue hiyo kofia, vua hiyo mavazi, toa hizo boots. Sasa baki na kale kadogo tu, na ikiwezekana katoe, ingia ndani. Sasa kuna vitu tunafaa kutoa katika ulimwengu wetu wa kiroho, ndio tukutane na yule Mungu ako pale. Haumuoni hivi karibuni, mwingine atamuona next year, kuna mwingine atamuona leo usiku. Tuache kupishana na unabii ati kwani ni wewe unaonyeshangwa tu? Kwani wewe ndiwe tu unaweza tumiwa? Kwani wewe tu ndio unaweza cheza keyboard? Wako wengi. Kuna mtu ameingia kwa mto mara ya kwanza, hivyo ndivyo nasema. Utakapoingia mara ya 7 kama huyu, maandiko inasema ya kwamba ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yorodani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa msafi. Ndio ukamilike, my friend. Kubali kushuka kwa hiyo mto, nyenyekea. Ndio niliwapa ujumbe inayosema aje, Mungu ninyenyekeshe kwa ajili ya hiyo mto. Kubali kuvua hiyo mavazi ya kijeshi, kubali kuvua, kubali tu kurudi kwa yule msichana mliteka nyara, wenda uinamie huyo Mungu wao. Kubali tu. Bwana asifiwe. Kuna watu wao wanakosa kuruka kanisani, wanakosa kuomba kanisani, wanakosa kwenda kanisani, na maybe hiyo ndio inaweza fanya milango yako ifunguke. Mungu ako kwa huko kuruka. Mungu ako hapo kwa magoti, upige magoti, ako hapo.
My Jesus. Kuna watu watanyenyekea watakapoketi chini wasikiliza wale watu wanadharau. Huyu mtu waliteka nyara msichana wa Israeli, na ndio hao wamesikia. Kama mtu, hebu imagine kama huyu mtoto hangeongea aseme I wish huyu mtu anajua kwetu kuna nabii. I wish wanajua kwa hii church kuna nabii wa Mungu. Kama huyo mtoto hangeongea those words, hawangeanza hiyo preparation ya kuandika mabarua na nini. Nataka uangalie mtu ambaye amedharauliwa, amefanya mtu ambaye alikuwa juu ashuke aende chini ndiye apate kupona. Lakini kulingana na kiwango kile Naaman alikuwa alifikiria juu ya vile nilivyo, nataka niwekelewe mikono na ikiwezekana mchungaji achukue anointing ya pesa mingi, asichukue ya 100, achukue ile inatoka 5000 aniguze nayo, maana mimi ni mtu wa kifahari. Wanaongelelea mpaka makeup, si mbaya, ni nzuri, lakini kumbe Mungu hayuko hapo. Mungu anataka uondoe vitu zingine ndiye akubariki. Nyenyekea mpendwa, tuache kuzoea kanisa, tuache kuzoea nyumba ya Mungu. Angalia lile neno linatoka kwa hiyo madhabahu, linakufanya nini kwa maisha yako? Linakufanya nini? Jumapili tulihubiriwa tukaambiwa ya kwamba kuna vitu zinazuia tusifike katika maono yetu. Lakini sasa hapa, sasa hata kama tumefika, kuna level tumewekwa, kiburi kimetuingia. Na ili Mungu akutane nasi lazima ukubali kushuka, lazima ukubali kupiga magoti pale. Maybe kupiga magoti pale kwa mchanga ndipo Mungu anaonekana. Lakini sasa wewe unatafuta pilo zile za nguvu, piga magoti hapo. Ikiwezekana tukuje na mattress kwa sababu ya pasta asilale chini akafinywa tumbo. Finywa tumbo, hapo ndipo Mungu anaonekana. Maana usipofinywa tumbo utajuaje huku kunahitaji tiles? Utajuaje? Niliwaambia wakati mwingine mtoke katika comfort zone zenu mahali mumekaa. Wacha kurelax. Shetani haja relax. Wewe ukirelax shetani bado ako kazini. Mkiona nadondokangwa na machozi, sio vile niko na mashida. Shida ziko lakini haziwezi fanya nilie. Kwa sababu nilikuwa katika familia ambayo iko very poor. Na singechukia mzazi wangu, sio kupenda kwake. Na kama angenipea hiyo mahindi bila maharagwe singekuwa vile nilivyo. Nilipata hizi shafu kwa sababu ile chakula mzazi alinipea. Hiyo kitanda ya huko siwezi nikadharau, maana kama singelala kwa huyo mama na huyo baba singekuwa mtoto. Hakuniachilia, si hakuniachilia nikalale kwa street. Tusidharau wazazi wetu, tusidharau mahali tumetoka. Sasa ukikuja town ukiinuliwa unaanza kuwadharau. Unaanza kuona sio wazazi tena. Unadharau ndugu zenu, unadharau watu wenu. Hata ukienda nyumbani unasema huwezi lala huko, unakaa vibaya. Nadi kwa umelelewa. Lazima ushuke utoe utown. Niliona hata watu wakienda mazishi kwingine, ati hiyo hema iko hapo ni ya watu wa Nairobi. Watu wa ushago msichukue maji ya chupa, ni ya watu wa Nairobi. Na watu wa Nairobi wajisaidie kwa ile choo, lakini watu wa huku mkae na huko kumwende na huko kwa mauti. Unadharau wale watu umekuta pale na ndio walikulea. Mango, leprosy iko kwetu, itabidi tushuke chini ndio tupone hiyo ugonjwa. Iko kwa wingi, iko kwa wingi kwa watu. Hiyo leprosy, hiyo kuvunjika mikono, watu wamevunjika akili. Wanafikiria Mungu yuko Uganda, kumbe yako hapa. Anataka tu ufagie tu ile choo ndio umuone. Sasa unaenda kufagia choo ya kaka.
Ya nini? Unaenda kufagia ya na huku ya nini? Mungu anataka ugharamike hapa. Upige hii keyboard hivyo kama haujui, Mungu ajitukuze hapo. Wacha kutafuta wale watu walisomea waligharamikia. Jordan iko katikati yetu mpendwa. Na ili tupone lazima tushuke. Shuka katika ile level. Hata Yesu akaambia jamaa mmoja, akamwambia mimi sionanangi na mtu wako juu. Teremuka Zakayo, shuka tupatane. Ufupi wa Zakayo ulifanya Mungu amuone. Kuna wakati mwingine unaweza zaliwa katika ile hali fulani ndio uone Mungu. Ni wangapi tuliona viwete wanakaa mitaani hatujawahi waona, lakini kumbe kiwete kwa sababu ya kuchezea tu president hivi akaonekana, akaambiwa kuja. Kupitia tu ile kucheza wakaona kamguu ni kamoja na anakaibisha tu. Kumbe Mungu alimuumba na hiyo mguu hivyo ndio siku moja ajengewe nyumba. Wale watu tunadharau, hao watu ndio tunarudingi kuinamia hivi. Unakuta yule kiwete atakaposimamiwa na president ajengewe, unaona mpaka carpet anaandaliwa apitie hapo kwa sababu president anakuja. Bwana asifiwe. Kwake kunaingia gari ambayo hakununua. Kumbe yule kiwete amekaa pale amesaidia mtu. Simuangalieni huyu jamaa anaitwa nani? Yule alikaa pale mlangoni na akasikia watu wakisema wanataka kuua mfalme, akasema, anakuwa anaitwa nani? Mordekai. Mordekai aliposikia fununu kuwa kuna watu fulani wanataka kuua mfalme, kumbe hako kausemi tu, hako tu kausemi kadogo kalifanya akumbukwe. Unaweza kuwa hapa tu just kununua kitambaa kama hii, kumbe Mungu anaonekana hapa. Usianze kusema yeye na vile nimenunua vitambaa nyingi, sijui hiyo meza na afanyanga hivi hadi sijaona Mungu. We, katika kitabu cha Mhubiri 5 maandiko inasema aje? Tusiwe wa haraka kunena mbele za Bwana. Chunga maneno yako unaponena mambo mengine. Haujatoa kama Abraham, haujafika kama Abraham. Tusinungunikie hizi vyombo, usinungunikie hizi viti ukasema umenunua sana. Simuangalie nyuma muone bado hatujafika, ndio tuko mara ya pili, huenda tuko mara ya tano. Kuna mtu anaingia hapa anasema hii kanisa iko na watu wachache hivi, mimi siwezi shiriki huku. Anachakua mito ya domestic na kumbe uponyaji wake uko wapi? Hapa. Dada akaambia mtu mmoja, ati unataka kufuatana na mimi mahali naenda utawezana? Hapo hakuna tiles kama kwenu, hapo utapiga magoti kwa mchanga. We ukija uangalie mabati hautapokea kitu, lakini ukija ukitafuta yule Mungu mwenye hiyo mabati utapata kitu, maana Yorodani ya Rebeka iko hapa. Yeye ako mara ya tatu. Kuna mtu anamuangalia anatoka kanisani, anaenda anaona bado shida ziko. Wacha kushindania na huyu mama, huenda ndio ako mara ya nne. Wewe unamuona tu anahangaika na kilio, vita kwake ni nyingi. Ona anaomba, ona anatumiwa na Mungu, kumbe ndivyo alivyo. Sasa anaingia mara ya tano, atakapoingia mara ya sita ndio utaona kama anaishiwa. Wacha kumkalia chini mpendwa, maana amebakisha once. Atakapoingia mara ya saba, hapo ndipo heshima itatoka, hapo ndipo Mungu ataonekana, hapo ndipo watoto wake watabadilikia, hapo ndipo mume wake atabadilikia. Please stop kuongelelea watu hujui ako mara ya ngapi. Tunyenyekee, tuache kubishana na yule ambaye ako mbele. Lipa gharama. Haleluya. Kama unataka kupona katika maisha yako, number 1, sahau pesa. Na nimewapea example ya yule mtu anasema sahau.
Ninashukuru Mungu kwa sababu hata kama tutatengeneza dress wa mama, hautaweza kutengeneza dress yenye itatokea miguu na huku. Sisi wote dress miguu itatokea huko chini. Sasa uzuri wa nguo ni hapo. Wa huku kwingine hatutaki kujua uweki mikono, hatutaki kujua kama utatengeneza hivi, kama utaweka kamba, bora ni skirt. Lakini huku chini wa mama dress lazima itafunguka iende hivi. Na hata kama utashona kembamba utabakisha pa mguu kutembea. Wanaume hata kama mnatoshana, hata kama unavaa rongi nzuri kuliko ule mwanaume mwingine, hautatengeneza rongi mikono miguu yake ikienda huku. Sasa utajikunja huku miguu itoteke aje? Lazima itafungwa hapa. Hautakaa kama mama. Na kama utakaa kama mama lazima uvae ukuhani basi. Ndio inakaanga hapo kwa madhabahu. Lazima itafungwa huku. Ndio inyoshe mguu mmoja paonekane njia hapa. Nyenyekea mpendwa. Wacha kuona unavaa vizuri kuliko wale wengine. Tusite tukihesabia watu mavazi, halafu juu uko na mingi, umefanya nini? Ni nini imebadilisha kwako? Yes, inaweza kuwa mingi, lakini zile tunaona shida kwako, hata hatutaki kukuangalia tena. Sijui niko na pesa, hata uone mtu anahesabu pesa mbele yako. Hata hesabu kutoka asubuhi hadi jioni. Anahesabu zile zinatoshea kwa mkono juu anakuona. Hata hesabu ifike 100, 1000, zitafika mwisho tu. Unataka kuniambia atashika pesa yenye itakaa kwa mkono hivi, atahesabu mpaka Januari, Februari, bado anahesabu. Tuache kiburi. Angusha pesa chini. Hata ununue nguo nyingi. Unasikia mtu alienda na nguo na dhahabu na fedha. Kumbe Mungu wetu haonekani kwa hizo vitu. Hata uwe na fedha nyingi, hata uwe na manguo nyingi, hauwezi vaa zote once. Utakuwa kama wazimu basi. Mtu asikulingie na mavazi. Na hata kama analinga nayo vile imeshonwa huwezi penda hiyo design. Praise God. Hata viatu, hakuna wakati utanunua kiatu kikiangalia na huku. Mnavaa viatu the same. Angalia ya dada huyu na huyu na huyu na huyu. Ni viatu lakini muundo ni different. Lakini miguu iko ndani. Usitishwe na mtu. Sasa wewe ungefika kanisani yesterday uko na open. Ati sasa huwezi tembea vizuri kwa sababu huna hii. Nisite hapo nikikuringia na hiyo. Ndio tuweze kuingia mto Jordan. Lazima kuna vitu tutaachana nazo. Na uzuri hiyo mto Jordan hauingii na viatu, zitapotelea ndani. Hauingii na pesa, zitapotelea ndani. Hauingii. Hata wale wa mama wako na nywele mzuri wamepewa hiyo neema, waingia kwa maji, muangalie hata kama alikuwa ameitengeneza shape mzuri. Maji, nacheza na maji. Maji ni kisirani. Hata kama ulikuwa umejipondoa mzuri, nataka usikie vizuri, ingie kwa kiroho. Hata kama ulikuwa mrembo aje mpaka umevaa nguo, ukienda hivi kanaenda hivi, ingia kwa maji, inajua kulainisha mtu. Unatoka kama umetoshana na hiyo maji, mumeshikana pamoja, haleluya. Mpaka nywele. Hata macho ni vile unajikakamua kuifungua tena. Maana maji inalalishanga kila kitu. Naongea ukweli ama uongo? Ndio tazame mzungu akitoka kwa maji au amepewa neema nywele mzuri. Niambie kama inatokanga ikipepea. Inaingianga kama imelala salama. Na lazima akubaliane na maji, juu maji iko kila mahali. Uguze mwili yako hivi. Mwambie maji, excuse me. Wewe ndio umeingia kwake. Bwana asifiwe. Wacha niseme I like theater, lakini ati naipenda ati ndio watu wachinjwe. Ukiingia theater Na sasa nataka wacha hii theater ya kawaida. Okay, hii theater ya kawaida. Hawezi ingia na pete. Kama mimi nishaingia na sikuingia na hii. Huwezi ingia na earrings. Huwezi ingia na kitu kama hii. Hata wale upondoa huku. Huwezi ingia theater ati kama ati umejipondoa. Ati ngoja nijipake lipstick. Na wale wanaweka makucha kubwa. Eh? Unaweza ingia theater? Na wale ambao wanapenda kuvaa high heels, boot zenye zinafika huku. Theater inaingianga mtu anakaaje? Nguo. Na nikanguo ka hapa tu in case ukienda hata ngangana kushinda wakikutoa nguo, enda ukiendanga. Theater inaingianga mtu akiwa vile alikuja. Sasa angalia theater ya Mungu. Ndiye atoe kile uko nacho. Kuna vitu zingine anataka. Ndiye akutengeneze. Ndio malaika ashuke. Lazima kuna vitu utatoa. Toa kiburi, toa majivuno, toa hiyo kujigamba, ndio uingie pale utoke ukiwa mzima. Kuna vitu unafaa kutoa. Bwana asifiwe. Salimia mtu mwambie, nyenyekea, mambo yako itakuwa mazuri. Tafakari hiyo mambo katika ulimwengu wa kiroho. Kama kuna watu wamekudharau, wangojee utoke Yorodani. Kama kuna watu hawakuonangi kama wewe ni mtu, uko Yorodani, uko mara ya 5, Mama Lilian, mimi ni Mama Priska. Wacha wakudharau tu. Uko mara ya 4, wacha waongee. Hauwezi kuwafanya kitu. People will always talk. Wewe endelea tu kuingia mto Yorodani. Mary, uko mara ya 5. Watu ndio wanakukenjeli na wokovu yako. Usikate tamaa. Usiseme utaingia mto, maana hapo kwa mto ndipo pako na wokovu wako. Huo mto umebeba heshima yako. Huo mto umebeba baraka yako. Ukijua ukiingia theater utatoka na mtoto wako. Unavumilia mama. Mama unavumilia tu, maana umeambiwa mtoto amekaa chini, sijui mtoto amekaa aje, na lazima uvumilie uingie theater. Mpendwa, hiyo jicho mpaka uingie theater ndio itoke ikiwa salama. Mpendwa, vumilia. Kuna watu wa kukuencourage. Mchungaji anakuencourage, anakuambia jitie nguvu, maana hii safari sio rahisi. Kuna malaika wa kukutia nguvu. Vumilia kwa hiyo mto Yordani. Mto wa Yordani umebeba heshima yako, umebeba baraka zako, hata kama unadharauliwa. Wale watu wanakudharau, waambie wakuongoje tu hapo, ndio umeingia mara ya 4. Waambie wacheni kuongea sana, kwa sababu nimeingia mara ya 6. Nyinyi kaeni tu hapa, oi, niangalieni tu, kwa sababu mara ya 7 vile mumeniona, nitakapoingia mara ya 7 sitatoka vile mliniona. Wataona kiumbe kipya, wataona mtu ambaye sio wa kawaida, wataona mtu ambaye hawakuwa wanatarajia. Ni kwa sababu mara ya 7 imebeba heshima, mara ya 7 imebeba upako, mara ya 7 imebeba kibali, mara ya 7 imebeba kuinuliwa, imebeba vitu nyingi. Mpendwa, vumilia mtoto wa Mungu, hata kama hali ni ngumu namna gani, hata kama unaomba, the more unaomba, the more shida zinazidi. Usijali, nimetumwa nije nikuambie, nyenyekea tu katika hiyo mto. Hiyo mto imebeba baraka zako, hata kama watu wanaona umegonjeka, hata kama wanaona wewe uko na vilema, usijali, kuna mto umeandaliwa. Mto Yorodani umeandaliwa kwa sababu ya kesho yako. Vumilia Sunday ya kwanza, vumilia mwezi huu, vumilia huo mwaka. Najua kuna siku watanyamaza, waulize ni huyu kweli tulimzoea bila mume, tulijua yeye ndiye uchukua wame zetu, tulimjua yeye hana mtoto, tulimjua yeye hajui mambo mazuri, kumbe sasa Kumbe anaweza kuwa na kazi nzuri, kumbe anaweza kuwa na mume mzuri. Oh my Jesus, tusaidie, tuko mara ya kwanza, tusaidie, tuko mara ya pili, tusaidie, tuko mara ya tatu, tusaidie, tuko mara ya nne, tusaidie, tuko mara ya tano, tusaidie, tuko mara ya sita, tusaidie Baba, mara ya saba tunatoka na muujiza. Pokea muujiza wako, pokea anointing yako, pokea kibali chako, pokea baraka zako. Yelelelelelelele. Rababababababa. Kuna mtu anapokea, kuna mtu anapokea mara ya saba. Pokea baraka zako, maana Yorodani imebeba heshima yako. Wachana na wao waongee. Let them talk. People will always talk. Watakutoa toa sana, lakini hawawezi toa vile mto Yorodani inaweza toa. Wale ambao hawana mume, my God, nasikia ujumbe kwa wale watu ambao hawajaolewa. Macho mingi inawaangalianga, maneno mingi inaongeangwa, ni kwa sababu mnaitwa majina ambayo sio yenu. Vumilia hiyo jina tu, hata kama ukai hiyo jina, ambia Bwana nimeokoka, lakini ninaitwa malaya, lakini Baba nisaidie. Hata kama wananiambia hivyo, itabidi nikae kwa hii kanisa, itabidi nifanye kazi yako, hata kama hiyo jina wamenibandika. Nitakapoingia mara ya tano Baba, hata kama ndio wanazidi kuniita, najua nimebakisha mara mbili, nitie nguvu niingie mara ya sita. Nitakapoingia mara ya saba Baba, nitatoka na mume wangu, nitatoka na mke wangu, nitatoka na baraka zangu. Ni kwa sababu watu hawawezi toa ile shida ninayopitia kuliko wewe Baba uko pale Yorodani. Jesus, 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 who is like you Jesus? None. Hakuna kama wewe Bwana. Wakati mwingine tunajikuta tuko na shida, tunapelekea watu, kumbe ndio wanatuongezea. My friend, kuna mtu wako karibu na wewe anakuambia Yorodani ndio ile, Yorodani ndio ile. Nyenyekea, hata kama wanasema uko mgonjwa, Yorodani iko pale, imebeba uhai wako, imebeba baraka zako, imebeba ploti yako, imebeba shamba yako, imebeba mambo mazuri. Endelea, ni kwa sababu spirit of almost there bado inawinda, iko ndani ya watu. Penyana na hiyo roho, penyana na hiyo roho inayokuzuianga usiingie katika baraka zako. Waambie mto iko pale, it doesn't matter inanuka, it doesn't matter hiyo huduma munaidharau, kumbe hapo ndipo muujiza wangu huko. Nitajichovya hapa mara ya kwanza, nitajichovya hapa mara ya pili, najichovya hapa mara ya tatu, najichovya hapa mara ya nne, najichovya hapa mara ya tano, najichovya hapa mara ya sita, mara ya saba. Nitakapoingia mtasahau na sura yangu ile mlikuwa mumezoea. Naona watu wakikusahau kwa sababu wanakuja kukuinamia. Kitambo utoe introduction kama Yusufu, utoe introduction, utafanya wengi walie, utafanya wengi walie. Ni kwa sababu mahali wamekufinya, kumbe hapo ndipo wanakuja kuinamia. Walificha, walificha, walificha huyu mtumishi wa Mungu Yusufu, wakamuuza awe slave. Kumbe sasa sio slave, wanafanywa waizi njaa. Yusufu aende Misri ndio wakufikie, wakuinamie, wakuambie Mama Brian, tukujua ni wewe. Oi mama, hatukujua ni wewe. Joseph, hatukujua ni wewe. Oi, oi, kumbe ni wewe, ni wewe sasa utatusaidia. Kumbe kuingia kwa hiyo ofisi mpaka wewe uweke muhuri. Oh my God, wataenda kupisha mlango, wakute sasa soja, wamwambie ngojeni kuitie madam, ndiye mwenye hiyo kampuni, ndiye mwenye hizo nyumba unataka vacant. Watakapopisha wakute soja, soja amwambie wacha nikuitie mtu ambaye ni mwenyewe, halafu.